Naam, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza kote nchini kujiunga na shule ambazo walipokea wito au mwito kuweza kujiunga nazo. Hapa katika kaunti ya Kakamega tumekita kambi katika shule ya kitaifa ya Kakamega au kipenda Kakamega School kuweza kuangalia jinsi ambavyo shughuli hii inaweza kuendelea. Na tulifika hapa asubuhi mapema na kupata shughuli yenyewe ikiendelea huku wazazi na wanafunzi wakiweza kutunga foleni mahala hapa, na baadhi ya wazazi ambao tulizungumza nao waliweza kutaja changamoto mbalimbali, ikikumbuka kuwa hapo awali waziri wa viwanda pamoja na biashara Moses Kuria alikuwa ameagiza kwamba wazazi wangekuwa na uhuru wa kuweza kununua bidhaa zao popote wanapotaka. Lakini tulipofika hapa wazazi walikuwa na kauli tofauti kama jinsi wanavyoeleza.
Issue items kununuliwa, in as much as ministry ilikataza, items zimeuzwa at an abnormal prices. Napata kama mattress ya 2000 imeuzwa 2700. Pata plate ya 80 bob imeuzwa 130. A spoon ya 5 bob imeuzwa 20 bob. So tumekuwa na those challenges. There are things zile walikuwa wametuwekea kwa fee structure. Kuna zingine wali demand hii wakati tumefika, na haikukuwa kama pesa kidogo, a difference of 8000 shillings. Kwa hivyo haikukuwa, it was a harsh kwa mzazi.
Prices definitely they're high. Yeah, mattress is supposed to cost 2,000. We are getting it at 2,700. So that's a price higher. Yeah.
Maybe do you feel parents should be allowed to buy their commodities elsewhere?
It's very good. It's very good. And it's more organized. You just come, the school will have to just to check. You have 1, 2, 3, 4, 5, 6. If you have everything, then you go, you proceed. Now you have to move from point A, point B, point C. This one is taking too much time. And when we entered the hall, there was a certain amount we were supposed to pay of 9,000, which I don't even understand where it's coming from. And the receipt is not even been given to us.
I'm so much happy with the program of today. Niko na furaha sana kuleta mtoto yangu hapa Kakamega National School kwa sababu ni shule yenye ina perform vizuri. Ndio maana niliona nitoe mtoto huko Migori County nikuje hapa Kakamega County. Niko na furaha sana, shughuli imekuwa poa, tumehudumiwa, kila kitu iko sawa, nashukuru Mungu.
Tuliweza pia kusikiza kutoka meza ya mwalimu mkuu wa shule hii Daktari Julius Mambili ambaye alisema kwamba shughuli kwa njia ya shwari kabisa, japo alitaja changamoto kadhaa ikiwemo kwamba shule hii inatarajia zaidi ya wanafunzi 600, akitaja idadi ikiwa ni 650, na akasema kuwa hawakuwa tayari kuwapokea wanafunzi 650, na hivyo akasema kwamba watalazimika kuchukua hatua ambazo hawakuwa wametarajia kuzichukua ili kuhakikisha kwamba wale wanafunzi wote ambao waliweza kutumwa katika shule hii wanapata nafasi.
The admission process is going on well. We started receiving students as early as 4:30 a.m. in the morning, and they've come in very large numbers. We are expecting a total of 650, and so far we have received 360, and they're still coming in. So the demand for the school is high. As we speak now, the fact that the demand is high, our infrastructure has been affected to some extent. We have been compelled to convert some of the classrooms into accommodation facilities. Two of the classrooms are now serving as dormitories. And I think we will keep looking at what else we can do to ensure that these boys are comfortable in this environment. It is true that we are going through very harsh economic times. And as a school, we are responsive to the cry of the weak or the poor in our midst. Their parents were able to pay, they are paying fully, but those who are not able to pay, we are also engaging them. They are making pledges, and we are confident that we'll have everybody on board by the end of the day. We've not received extreme cases, but we also have cases that are being sponsored by CDF. Yes, we have a few boys who have walked in without a single cent, but we have admitted them on the basis of the promise that money will be coming from the sponsor.
Na wanafunzi tuliozungumza nao walikuwa ni wenye bashasha na furaha haswa siku hii ya kwanza ambapo wamejiunga na shule ya upili na ikiwa ni shule ya kitaifa. Na wanafunzi hao waliweza kueleza matarajio yao kama ifuatavyo.
Nimefurahi sana kufika Kakamega Boys na nina matumaini kwamba nitafaulu.
Ndoto yako ukimaliza kusoma unataka kuwa nani?
Nataka kuwa engineer. Mazingira iko sawa, Naweza feel tu uko home.
How do you feel on your first day at Kakamega School?
It is nice.
You've been well received?
Yes.
And maybe what do you expect within the 4 years, na after 4 years una aspire kuwa nani in future?
After I want to get out of this school with a A minus, and I want to be a neurosurgeon when I grow up. Yeah.
Natoka Migori County and I'm very happy to join high school in Kakamega.
Naam, imekuwa ni tathmini ya jinsi shughuli ya usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza inavyoendeshwa hapa katika shule ya upili ya wavulana ya Kakamega. Na kama ulivyosikia kutoka kwa wazazi, wanafunzi pamoja na mwalimu mkuu, ni kwamba shughuli yenyewe inaenda kwa njia iliyo shwari, ila kuna changamoto hapa na pale. Na bila shaka tutazidi kukita kambi hapa ili kuweza kukueleza wewe mtazamaji wetu wa Shahidi TV yale yote ambayo yanajiri. Kutoka hapa Kakamega School, jina langu ni Arnold Adidi.